Hili suala la wananchi kukasirishwa au kukerwa na tabia za baadhi ya wasanii wetu ambao kipindi hiki cha uchaguzi walijionyesha wazi wazi kwamba wao wapo upande wa chama fulani, imeleta effect mbaya sana kwenye mahusiano ya wasanii na mashabiki zao, hususan baada sasa ya hili tukio la uchaguzi kuisha. Nimekutana na comments nyingi sana mtandaoni, lakini hii naweza kusema kwamba ni moja kati ya comments ambazo zimeweza kusukuma moyo wangu mpaka nikaona hapana, siwezi kupita hivi hivi bila kutia neno hapa. Hii ni comment ya mdau ambayo imenaswa na moja kati ya wadaku hapo Instagram. Mwamba ameweza kuzungumza hivi na mnukuu, fanyeni yote ila jueni tu muda utafika mtawakumbuka wale wa Tanzania tuliokuwa tunawasapoti. Hapa nafikiri dhana yake ilikuwa ni mtatukumbuka, na mnukuu upya, fanyeni yote ila jueni tu kuna muda utafika mtatukumbuka wale wa Tanzania tuliokuwa tunawasapoti mpaka tunajiita Team Mondi, Team Kiba, Team Konde. Kuna muda utafika hatutajihusisha kwa chochote, iwe kwenye show, views, YouTube, kupiga kura na vingine. Maisha yanabadilika na sisi kuna kipindi tutachoka, mtatumisi na hatutakuwepo. I say, hii ni moja kati ya messages ambazo ni very emotional na pia ni red flag kubwa sana kwa wasanii wote Bongo, kwa sababu kila kitu kinapandwa kwa maneno. Chuki, upendo, vurugu, amani, vyote vinapandikizwa kwa maneno. So kwa mtazamo wangu, itafikia hatua tasnia ya mziki wa Tanzania yote itakuwa kwenye hali mbaya sana endapo hii chuki itaendelea kusambaa kwenye mioyo ya Watanzania pasipo kudhibitiwa. Leo hii unaweza ukachukulia poa, lakini nikwambie kwamba maneno ambayo yanazungumzwa na unayasikia yanayo nguvu kubwa sana ya kukushawishi wewe kuact au kuto kuact kitu fulani. Let's say kwa mfano issue ya Bob Junior. Huu ni moja kati ya wasanii ambao wanasumbuliwa na maradhi this time around na anahitaji pesa ili akatibiwe nje, lakini kwa sababu ya chuki ambayo imepandikizwa kwa wananchi recently, Bob Junior wananchi wamegoma kumchangia. Wakati kipindi cha nyuma, wakati hizi kampeni zinazopandikiza chuki kwa wananchi sasa kwamba wawachukie wasanii kabla hazijaanza, sasa sisi wote ni mashahidi namna ambavyo mashabiki walikuwa wakiwasapoti wasanii wao, na tunao mifano kadhaa ya wasanii ambao walishawahi kupatwa na matatizo na wakachangiwa na wananchi kwa upendo mkubwa sana, kama vile Professor J, Ommy Dimpoz and so forth. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu atagundua kwamba kuna kitu kimebadilika. Wale mashabiki waliokuwa wakijitoa kuwasapoti wasanii wao kwa jasho na damu, kwa mwendo huu sidhani kama kuna hata mmoja aliyesalia. So professionally sasa naweza kutoa ushauri kwa industry au tasnia kwa ujumla. Kuna haja kubwa ya wadau wa mziki, hapa nazungumzia managers, medias, promoters, event coordinators na watu wote wanaohusika na mziki, bila kuwasahau wasanii wenyewe. Kuna haja kubwa kwa watu hao kufanya kampeni ya kurudisha mahusiano mazuri na mashabiki wao, na hii naisema hapa hapa kupitia platform yangu hii hii ndogo, lakini naamini ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vitaenda kuisaidia industry. Kwa upeo wangu, naamini industry ya mziki Tanzania ni moja kati ya platforms ambazo zimebeba maisha ya watu wengi sana. Leo hii tumepata matajiri wengi sana kutoka kwenye muziki na sanaa. Na kama mtu mwenye akili timamu, unafikiri ni nani ambaye anawapatia hao wasanii na wanatasnia wengine wote kwa ujumla? Ni nani ambaye anawapatia huo utajiri? Nafikiri jibu litakuja kwamba ni mashabiki ambao ni wananchi wenyewe. Sasa leo hii hao watu ambao ndio chanzo cha utajiri wako, ikatokea unawadharau, wanakuambia kitu hauwasikilizi, na wameshaijua nguvu yao kwamba wao ndio source ya utajiri wako pamoja na success zote ambazo unazipata kwenye platforms mbalimbali, numbers on YouTube, followers on Instagram, wao ndio chanzo. Na baada ya kujua wakaanza kutengeneza kampeni sasa kwamba oya, sisi ndo tunawapa kiburi hawa jamaa, sasa tunakiondoaje hichi kiburi? Ngoja tuache kuwapa support. Bro, unafikiri kutakuwa na kutoboa tena hapo? Muziki utakuwa ni kazi tena kama ilivyokuwa awali? Kwa mtu mwenye akili timamu, hii ni red flag kubwa sana na inabidi itafutiwe suluhisho haraka sana iwezekanavyo, la sivyo mtakuja kunikumbuka a few moments later. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99, na hii ni Landlord TV, na kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeonyesha support kubwa sana, and guess what? Until next time.